Ya Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana mahali popote pale ambapo unanifuatilia. Nimeona nitoe tafsiri ya hii ndoto ambayo huyu ndugu ameileta, na zimekuwepo ni ndoto ambazo zikiwatesa watu wengi hawaelewi maana yake. Huyu ndugu anasema amekuwa na tatizo la kusahau ndoto. Amekuwa na tatizo la kusahau ndoto, yani analala anaota ndoto. Anaota ndoto, anaona kabisa anaikumbuka hiyo ndoto, lakini ikishafika asubuhi hiyo ndoto inatoweka kwenye nafsi yake, kwenye roho yake na kwenye mwili wake, anajisahau kabisa. Haelewi ameota nini, lakini anaota, anakumbuka kwamba aliota ndoto. Sasa ukiota ndoto na ukaisahau ndoto asubuhi hiyo, ukiona ishara za namna hiyo, jua kabisa watesi wamezima kituo cha ndoto yako. Sasa hapa anasema kwamba zamani alikuwepo ni mtu ambaye anaota ndoto, tunasema ni ndoto za kinabii sasa, kwa sababu ni ukiwa unaota ndoto alafu inakuwa kama vile ulivyoota, maana ni ndoto za kinabii. Unapewa taarifa kesho yako, alafu then ile ndoto inatimia kama vile ambavyo umeota. Kwa hiyo watesi, wachawi siku zote hawapendi kuona mtu anaona kesho yake, anaona hatima yake ya kesho itaendaje na itakuwaje. Sasa wachawi watakachokifanya, watazimisha kituo cha ndoto. Wakishazimisha hicho kituo cha ndoto, ndio maana unajikuta unalala au wote ndoto. Nini ufanye ukiwa una hilo tatizo? Jambo la kwanza ni lazima uingie kwenye maombi. Ni lazima uingie kwenye maombi ya kukamata na kumiliki anga lako la ndoto, kutumia damu ya Yesu, kwamba yote aliyepanda roho ya magugu, aliyepanda roho nzito inayonisaulisha ndoto, ivunje hiyo roho, iharibu hiyo roho, iteketeze, isambaratishe kupitia damu ya Yesu. Itumie damu ya Yesu sana ulimwengu wa roho. Utakapoitumia, vifungo vyote vitaharibiwa na Mungu ataleta neema kubwa kwako. God bless you. Mungu akutunze na kutakia wakati mwema. Shalom shalom. Maranatha. Asante.